Ni siku ya kwanza ya zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa katika mkoa wa Kilimanjaro. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameongoza mamia ya watu waliojitokeza katika ofisi za serikali za kata Kilimanjaro kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kujiandikisha.
Niwahakikishie kwamba hali ya usalama kwenye mkoa, tumeshazungumza na waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, na hapa naye mkuu wa wilaya mwenyeji, na huku naye katibu tawala wa mkoa na kamati ya usalama iko hapa, kwamba hali ya ulinzi na usalama mkoani itaimarishwa kipindi hiki cha uandikishaji, lakini mpaka kipindi cha kupiga kura. Na nilishatoa maelekezo kwamba mkoa huu hatutaki fujo, hatutaki mambo yoyote ambayo hayahusiani na sheria zozote zile ambazo zimewekwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 27 Novemba na lengo kuu ni kuhakikisha kila mkazi mwenye sifa anapata nafasi ya kujiandikisha kwa wakati. Mkoa wa Kilimanjaro unapakana na nchi jirani ya Kenya na mamlaka za mkoa haziachi nafasi yoyote. Mkuu wa wilaya ya Moshi James Kaji ameeleza hatua mahususi zitakazochukuliwa kwa wale wanaokusudia kuvuruga mchakato huu.
Wilaya yetu hii ina halmashauri mbili na kwa bahati nzuri tumepakana na nchi jirani. Nitoe onyo kwa yeyote atakayetaka kuharibu zoezi hili. Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwa lugha laini kidogo, lakini ukweli ni kwamba asithubutu mtu yoyote kuja kufanya vurugu kwenye zoezi hili. Haya wa chama chochote wa mwananchi yote amekuja amelewa amefanya nini? Kwa sababu tuna tatizo la ulevi mkubwa hapa. Kwa wengine wanapokuja umelewa sio kafanya vurugu yote. Na pili, kama si raia, niwaombe sana tusije tukavuruga zoezi hili. Zoezi hili ni muhimu sana katika nchi yetu kwa ajili ya maendeleo na kwa ajili ya kuchagua viongozi wetu. Zaidi hapo niwahakikishie wananchi wilaya iko salama, msiwe na wasiwasi, mje mjiandikishe.
Wakazi zaidi ya 1,170,000 wanatarajia kujiandikisha katika vituo 2368 vilivyotengwa kote mkoani Kilimanjaro. Mkurugenzi wa manispaa ya Moshi Mwajuma Nasombe anawataka wananchi kutumia vizuri siku 10 zilizotengwa kwa ajili ya uandikishwaji ili kupata fursa ya kushiriki katika uchaguzi.
Mimi ni mkazi wa mtaa wa Kilimanjaro ambao unapatikana kwenye kata ya Kilimanjaro, na nimekuja kujitokeza kujiandikisha kwenye daftari letu la mkazi kwenye kituo hiki cha Kilimanjaro Chepo. Aidha, nitumie fursa hii kama msimamizi wa uchaguzi kutoa rai kwa wananchi wote wa manispaa ya Moshi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha kwenye daftari letu la mkazi, ambayo kwenye kila mtaa tumeweka vituo vya kutosha. Hususan kwa mfano kwenye kata hii ya Kilimanjaro, hii kata ina mitaa mitatu, lakini tuna vituo vya kuandikisha vinne.
Wakati zoezi la uandikishaji likiendelea, mamlaka za mkoa zinatakiwa kuwa macho kuhakikisha mchakato huu hauingiliwi na kuweka msingi wa uchaguzi wa amani na uwazi. Dickson Busagaga, Clouds TV, Kilimanjaro.